Alexander TV for professional update.
Bana, ni aje, ni vipi? Mimi naitwa Thomas Kambi aka IFOG na hii hapa ni Alexander TV once again, au sio? Na leo kwenye exclusive interview nimekuletea Frenxio Mr. Walimwengu, au sio? Mr. Kutrend, Mr. Mambo yao, au sio? Mr. Matukio kwa sasa hivi. Inakuwaje?
Ah, fresh kaka.
Mama mshe vipi?
Sana sana yani. Sana.
Au sio?
Mesha ziko poa yani.
Mume wa mtu.
Ya mimi wa mtu.
Au sio? Mume wa watu, mume wa mtu.
Mimi wa mtu, mimi wa mtu.
Sio mume wa watu.
Ya sema ni mimi wa watu sababu mimi mwanaume. So sema ndo nimesha kuzaa, nitazaa na nitaoa sana.
Au sio?
Yeah.
Mtazana utawa sana.
Nitaoa sana.
Mbona kama kalia zinaendana na Gomeni hivi?
Ah, ndo kawaida mwanaume lazima aseme hivyo cause mwanaume ni kwanza ameombewa tamaa.
Au sio?
Niseme eti nimeoa ndo nimeisha, hapana.
Nakubali sana.
Yeah.
Vipi? Frenxio Mr. Ulimwengu na naamini katika wanaume watotolewe mahari.
Yaani mimi nipo humo kabisa. Hiyo yani kauli kubwa hiyo brother.
Kauli kubwa, amtolee mahari.
Yeah. Atolewe mahali, mwanaume anatakiwa ni upapase papase, waache historia, ameacha
Usiniwekee link. Au sio?
Yeah.
Au sio? Nakubali sana. Kwanza vipi kuhusiana na kazi zako?
Ya kazi zinaenda pia, mapokezi ya kazi ambayo nimefanya hapa nani hii mimi na follow imepokelewa kiukubwa kama nilivyoahidi, ni kazi kubwa na wamepokea kiukubwa yani.
Au sio?
Yeah.
Ya, labda tutegemee nini baada ya Follow featuring Frenxio au Frenxio featuring Follow Bugatti?
Ya hapo cha kutegemea kwanza kwa upande wangu mimi na follow hapo ni tumekatana cause nimeshamuonja, nishajua ladha yake. Ya cause mimi ni msanii ambaye nagusagusa wasanii. Ukiangalia nyimbo zangu nyingi hapo ni collab. Ya mimi ni msanii ambaye nagusagusa. Nikiona una kitu au kuna kitu natafuta kutoka kwako na kugusa. Yaani ukiona Frenxio anakujia ujue kuna kitu natafuta kutoka kwako. Ni ujiulize mara pili Frenxio ananijia kuna nini? Yaani mimi msanii hata usiwe una jina lakini nikiona kitu lazima nikufuate. Yeah.
Okay, nani anafuata baada ya Mr. Limi Cash? I mean Follow Bugatti.
Oh, ambaye anafuata hapo ni mtamjua maana kuna kazi nitafanya nyingi sana. Sema eti ni mmoja, ni wengi ambao watafuata. Cause Frenxio sio kwanza kazi zangu binafsi. Ya sema nachangaga changaga nitakuwa ninachanga lakini ni wengi nitafanya nao.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Ya. Kwanza mpaka sasa hivi kwenye mwezi huu hapa wa pili tunaelewa wasanii wengi waga wanaandaa magongo makali kuhusiana na wapenzi wao. Vipi kuhusiana na Frenxio?
Ya ngoma hiyo ipo. Ya hiyo ngoma ipo kabisa na ni surprise. Nitawapasha hiyo ngoma Valentine wa enjoy cause mashabiki walihitaji sana. Wamenitumia maana text au tolee nyimbo, tolee kigongo cha Valentine nini siku zinakaribia. Ya sema majuzi kati hapa ndio nimetoka kuimaliza studio. Ya kuna baki kushoot maana mimi napenda niachie video.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Ni featuring
Ya nimeimba na kamke wangu fulani kule, mwingine mke wangu.
nani?
Ya kuna mke wangu fulani nimeimba naye.
Yako mwingine?
Ya nitamweka public soon mtamjua.
Feti.
Ah, so fiti brother.
Nani?
Ni mwingine mtamweka nani mtamjua soon tu hapa.
Au sio?
Ya.
Huyo ambaye ninafikiria.
Mafikiria nani hapo?
Au sio?
Mafikirio yako kuna hisi umjui ya.
Asi huyo hapo.
Au mjui ni wewe ambao unafikiria basi tuishie hapo yani.
Au sio?
Yeah.
Mwambie mashabiki kama nani basi.
Wa, mashabiki ni mtamwona kwenye ngoma, kama mnaamua ya kumuona mtamwona kwenye ngoma. Ni anaua.
Mke wako.
Ya, sija kuchukua mtu ni ambaye ni mbovu.
Yeah.
Ya, alivyo mzuri kwenye sura hata kwenye sauti, verse nini, ni mkali pia watamuona.
Kwa ni mke wako.
Ni mke wangu yani.
Mr. Walimwengu.
Mr. Walimwengu.
Ya, wanaume watolewe mahari.
Wanaume watolewe mahali.
Kubali sana. Au sio?
Ya.
E bana, kama kawaida mimi na Thomas Kambi for jina leo kwenye exclusive interview niko na Frenxio Mr. Walimwengu. Leo ni full story, tutaishi naye kwa muda mfupi tu Mr. Frenxio Walimwengu, au sio bana? E bana, jana kulitrend picha yako fulani ya kuwa umejinyonga, ilikuwaje ile kitu?
Ya ile picha brother, tuseme ni picha ambayo inanikosesha amani pia ya inipi raha cause ni picha yangu ambayo nilikuwa nipo location. Maana location yangu ilikuwa ni Jumamosi iliyopita. Ya kuna ngoma yangu nilikuwa naiandaa. Tukawa tunashuti. Kuna take ambayo nimechukua kamera ambayo ameona pale. Baada ya kushuti ile take, sasa nikaona maana tulikuwa watu wengi kwenye location.
Yeah.
Kuna idea yangu fulani, si unajua tena mimi Mr. Walimwengu kuna idea fulani nataka kutoa za kidunia, yani watu wanavyoishigi nini, changamoto ndio kwa maana nimeitwa hata Mr.
Yeah.
Walimwengu. Kwa hiyo baada nimechukua hiyo take hapo, kaja nani, kuna baadhi ya watu walikuwa wanashikashika picha. Nikamaliza ile take nikawapa honyo jamani sana, ambao ameshika hiyo picha au ambao ana picha yangu nani kwa hii take ambayo nimefanya hapa. Asiposti na sitaki mtu aposti picha yote ile, maana ni kazi ambayo sijapromote na sita promote kupitia hiyo picha. Umeona? Baada ya hapo ikawa ni Jumapili kama sijakosea, Jumapili hivi. Nyago akaposti nani ile picha yake yupo kwenye jeneza pale.
Nikasema mbona kama idea zimeendana hivi, amenikopi tena nini? Ngoja amenikopi maana idea yangu ambayo nimefanya ni ya kujinyonga, nimekufa kabisa.
Amekukopi tu.
Na sasa ameweka jeneza. Nikasema da, tuseme ni viko tofauti.
Amekuovertake.
Ameni overtake na ameweka nani public nani mwanzo nani mapema sana. Mimi nilikuwa sijaweka public na sikuwa na lengo ya kuweka public. Baada ya hapo nani Pelva akanipigia simu, maana ndo shoot yangu ambayo nimeshoot naye kwenye hiyo nyimbo. Akanipigia simu, mwanangu, mbona Nyago amekukopi? Kuna nani picha ameposti amekufa, kama nyimbo anaandaa nyimbo ya kifo hivi, kwa upande wake amekufa. Ni kama amekukopi mwanangu, unaonaje na sisi tuposti hii picha yako ambayo umejinyonga? Nikasema da, mwanangu, picha mimi sitaki ni ipostiwe na sitaki mtu aposti picha yangu tafadhali sana, cause mimi na familia. Mwisho wa siku uje uposti hiyo picha hapo watu waone wastuke. Maana ni mtu ambao anafuatiliwa na watu brother. Niseme eti na familia yangu pale nyumbani, kuna baadhi ya wengine hapo nje ya nchi kwa sawa, wakiona ile picha wanaweza wakachukua hatua mbaya. Maybe mtu alikuwa anaendesha gari, tuseme mfano, anaendesha gari, alafu akaona ile picha mtandaoni, nategemea afanye nini? Ni ajali tu ya. Kwa hiyo inaweza ikampa mtu mshtuko wa moyo, nikamwambia achana nayo picha usiposti. Ya, tukamute. Ikawa ni Jumatatu mida ya jioni jioni hivi. Kuna jamaa nikaona namba mpya. Oya mwanangu, unaongea na sijui jina yake nani hapa. Nilikuwa simpati, nikasema da shabiki tu hapa. Mwanangu mimi shabiki yako, ila sijapenda Nyago alivyokifanya nini, amekuovertake, amefanya nani location kama ya kwako. Akasema mimi yeye walikuwepo, sema walikuwa watu wengi sana, si unajua.
Alikuwa hapo kwenye location.
Akasema nikamwambia eti mimi sitaki mlinganishe na Nyago, msilinganishe na Nyago, kila mtu ana akili zake na kila mtu ana plani zake za kufanya kwenye nyimbo yake. Yeye ameenda hapo, kwa hiyo na mimi na kitu changu ambacho nitakuja nacho. Kama ukifikiria kwenye za mwezi 40 niliposti nani caption nani picha kama nimeiba hivi. Ila kuiba ni ya kawaida, mtu anaweza kukutana na mtu unamshauri usiibe tena, lakini mtu akujinyonga uzu kumshauri maana ashakufa. Ya mtu akiona vile lazima astuke. Sema washikaji walivyoanza nani, ilikuwa ni jana sasa, nikazima simu. Mimi kuzima simu kuja kuwasha hivi, nikaenda nikaacha kwanza pale nani charge, nikaenda nikapata bafu kidogo. Kuja kuwasha simu hivi brother, nilikuta miss call 26, namba mpya ilikuwa kama ni 10 na zaidi hivi. Namba za Ulaya zilikuwa kama ni 5 kama sijakosea, 5 6 hivi. Nikasema una nini, nimefanya nini? Mbona sielewi? Nilikuwa watu wananipigia, mimi kuwasha data hivi. Rebo ndo alianza kwanza kunipigia. Oa, Frenxio, mbona kuna watu wanakuposti sijui umekufa? Eish, nimekufa. Nikapeleka tafsiri moja kwa moja, kuna picha yangu imeenda, kuna mtu ametoa picha yangu. Sema nani ameposti? Eti ameposti watu wengi. Nikasema Mungu wangu, hapa nimeakanyaga sasa. Ikanibidi sasa mimi nieleweshe watu waelewe, ni vigumu. Baada ya kusema vile leo eti ulikuwa ushaanza kulilia, nani nakulilia huko sijui nini, umekufa umekufa. Nikamind sana brother, nikampigia Pelva, oya umeposti picha yangu eti mimi kuna mtu aliposti, nikafikiri wewe ulimruhusu na mimi nikaposti. Nikasema mwanangu umekosea sana sana sana. Kama umeposti naomba ufute tafadhali sana. Na mtu ambaye ulimuona anaposti mwambie afute, kitu kisiendi sana cause unastua watu na watu hawataki iwe hivyo. Cause watu sasa hivi itakuwa ni wakifanya ni nani, maana mimi Nyago ndo nilikuwa kwanza nani kumtusi Nyago mimi. Niliweka caption yake nani ile picha yake pale nikamtusi, oya, huu ni ujinga ambao tunafanya. Kama unaandaa kitu cha weka tu siri, bora watu wakione kwenye video. Alafu mimi nifanye kitu kama kile. Sio kama itakuwa ni ujinga zaidi. Ya, na kwa watu wananipa lawama sijui nimefanya ujinga. Sawa, nakubali lawama kwa picha ni ya kwangu na mimi ndo nimeonekana. Ya, lakini kitu ambacho nitawaambia kwamba na ile picha mimi sijampa mtu eti chukua picha hapo ni post, hapana. Nilikuwa na lengo langu kwanza nianze kuwakataza mapema, maana niliingia location mapema, ningependa kuposti ningeposti. Lakini naona nikiposti ile kitu itakuwa ninastua watu, maana kabla kufanya kitu fikiria kwanza kitu unalenga kitu gani na kitapokelewaje. Maana kitu ambacho unaweza kukifanya kuna nani kinaweza kukuongezea mashabiki ukawa ni on trend kweli, lakini kitakupunguzia kwa upande mwingine mashabiki. Ya, kwa cha kufanya tu hapo ni mashabiki wanielewe. Hiyo picha mimi sijapenda iwe hivyo, maana kuna mashabiki wengine wanakuwa wanatafuta kuharibia mtu sifa. Kama alikuwa ni mtu ambaye anitaki, anapost hiyo picha, na hiyo picha ni mbaya brother. Ukiangalia tafsiri mtu uje utembee kama kuna mtu alikuwa anakuchukia, alafu unajua dunia brother ni wabembe, alafu akaja akakuingizia umo umo ukajinyonga, ikawa ni kitu haipendezi. So na hapo itaniletea changamoto pia kwa familia ya, maana ni picha ambayo ipo vibaya sana. Ingekuwa hata ni mtu ambao nani picha inaonekana hata kwa huko kwa action nani unaigiza inaonekana kwenye video, mtu anasema ni alikuwa anaigiza. Maana mimi sio wa kwanza nani kuchukua hizo teki za kujinyonga, lakini picha ina uzito mbaya sana. Alafu kuna wengine walikuwa wanachukua baadaye nani picha zangu za kawaida wanaposti brother. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimestua sana.
Tutaonana tena.
Na nyimbo naweka brother, najipenda sana. Yaani hiyo kitu kimeniumiza sana. Yaani nachukia brother.
Au sio?
Yaani wanataka kuniharibia mashabiki zangu.
Rest in peace bro.
Sijapenda hivyo. Acha hizo brother.
Au sio blaza?
Yaani mtu unalala unakuwa unajufia, unalala una nani kwanza bado nipo unalala tena brother, inanipa wasiwasi sana.
Hii. Yeah. Au sio?
Yeah.
Siku ni siku unaweza kaya.
Ah brother, acha. Yaani ambao amefanya hivyo Mungu anawaona kweli. Cause wameniharibia. Hapo hawatatukana mimi ndio eti nimeandaa kitu changu.
Yeah.
Yeah, lawama zitakuwa kwao, zitakuwa kwangu mimi. Na mimi si yani sijavaa chochote. Niliwaandalia tu ni kazi.
Au sio?
Yeah, na hiyo kazi itakuwa ni out kama ni kesho nafikiri.
Nakubali sana.
Yeah.
Yeah. Okay, baada ile picha kutrend na ikamfikia Mr. Kifaru Mabulo, Mr. Comedian, aliweza kuachia status yake akaandika kuwa mwanangu, mbona mnajitafutia mapigo mabaya kwenye maisha yenu hivi? Hata sanaa haisemi hivyo, ila subirieni tu mtakufa wote mnaojifanya mmekufa. Mafala nyie, mama zenu wanajilaumu sana kwa kuwazaa kweli. Poa, ni sawa, dalili za mziki kupotea ndo kama hizo, mafala nyie. Unazungumziaje status hii hapa?
Ya Yesu wa kwanza kusema hivyo brother, na Yesu amesema hivyo cause kimemuuma. Na kama kilivyoniuma mimi brother.
Au sio?
Ya cause mashabiki wangu ni wengi wamesema hivyo. Ya ni wengi wamenilaumu, ila kuelewesha ndio kitu muhimu sana wanielewe.
Au sio?
Kama amesema hivyo basi anasema ukweli wa moyoni, lakini mimi sipo huko, sijakusudia iwe hivyo.
Au sio?
Kama ulivyonielewa ni mashabiki ndio amesababisha iwe hivyo. Yeah.
Haikuishia hapo pia, Mbuzi la Kibembe aliachia status yake akaandika kuwa imagine picha imetrend kuliko ngoma zenu zote mlizotoa mwaka huu hapa. Sasa subirieni video. Wewe director we, kama naona watu wanaoteseka kila chocho. Hii ni story kuhusu mbuzi Nyago Nyarugusu, hichi ni kijiji changu nyie. Alafu achana na hilo dude lingine hapo linakuja soon, moto juu ya moto. Kama naona Bembe to the world kwa mbali. Au sio bana? Hii hapo ni status ya Nyagoman Bebero. Unazungumziaje picha imetrend kulikoni ngoma za wasanii hapa kwetu?
Hawezi kakosa kutrend cause ni ujinga. Ya ujinga siku zote huwa unapendwa. Ya na mtu ukiposti mtu fulani RIP lazima picha itaenda. Ya kama ya kwangu ilivyoenda hapa imeenda sana.
Ila kwako nao ni ujinga.
Ni ujinga brother, ni ujinga. Ya imeenda. Ijapokuwa sijapenda iwe vile, lakini yani kwa kwenda kwake ndio inaniumiza mimi. Yani natamani nijue hata alianzisha hivyo ni nani brother. Maana nikienda huko ananificha, nikienda huko ananificha. Kwa sina la kufanya tu, mashabiki ni wanielewe mimi nipo hai, maana kuna wale ambao wana wasiwasi sana.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Ya. Pia haikuishia hapo, Mr. Mbuzi la Mambuzi alifanikiwa kuachia status yake, au sio bana? Ilikuwa ni majira ya saa 8 za huku kwetu. Ameandika kuwa alisemaga nimekopi ngoma yake leo kapitia upepo wangu. Haya, nadhani majibu mnayo. Kati yangu na yeye nani bendera mfata upepo? Mbuzi bila mimi ampo nyie. Mwezi wa 6 nahamisha mziki tuone itakuwaje. Au sio? Afa akaweka emoji ya kucheka pale. Hapa ni Mbuzi la Mambuzi alifanikiwa kuachia status baada ya kuona foto yako au picha yako ile ya kujinyonga. Sijui unazungumziaje status hii hapa ya Mbuzi la Mambuzi?
Ya kwanza siwezi nikajibizana maana ni ujinga. Ya lakini nimeona status yake na nimemjibia kama nimekopi basi akapiga copyright. Ya maana nimekopi akapiga copyright.
Au sio?
Ya kwa hilo nani ni idea zipo sana. Yeye sio kwanza kuact vile amekufa, mimi sio kwanza kuact nimenyongwa. Ya cause ni idea zipo tofauti tofauti. Ukiangalia tu ni zipo tofauti. Na hiyo picha mimi sijaposti, nilikuwa naiweka hata hivyo sijaposti mimi picha yangu. Ya lakini aliposti picha zake akajitangaza akawa anajisifu. Ila mashabiki zangu sijui kimewakumba nini nao akaposti. Ila mimi sipo huko. Nilikuwa na akili zangu ambazo najiongeza. Kwa hapo mimi siposti tena kitu, hata kama Mengisuni siposti tena.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Labda tutarajie ngoma itakuwa out lini sasa, ili mashabiki waamini kweli ilikuwa ni location au ilikuwa ni aje pale, nao mwamba tu alifuata chambo cha Nyago, alifuata upepo tu.
Ya ngoma yangu itakuwa out kesho, kesho mida saa 3 usiku itakuwa out. Video yani, sio audio, si naanza na video.
Saa 3 usiku.
Yeah, saa 3 usiku itakuwa out.
Au sio? Da. Yaani ulifanya picha kuja jana, kesho video.
Ya brother, hapo kama nilivyokuambia hiyo location kwanza imeshachukua muda, maana tumeshoot ilikuwa ni Jumamosi ndio tulikuwa location. Ya sasa hivi na siku nani siku baadhi hapa zimesogea sana. Na sema kuna nani ratiba mbili ambazo ninazo, ni posti kazi afu na Valentine ifuatie.
Au sio?
Ya kwa hiyo picha ambayo imevuja jana mimi sikuwa na mpango wa kuposti kesho, maana kama picha imeshavuja basi acha niwapashie kazi waamini kama nilikuwa nipo kwenye kazi.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Labda mashabiki wangependa kujua kwa nini ulifanya kitu kama na kile cha kuact kama umejinyonga.
Ah, nilikwambia ni ile ni nyimbo. Ni nyimbo na ni idea, kuna idea iko pale, sawa? Cause mi hilo jina la Mr. Walimwengu bado nalitumia. Cause kuna idea zangu fulani ambazo nawaga natumia za kuelimisha watu au kuwapa watu historia ambayo watu wanapitia kwenye maisha. Kwa kuna teki fulani ilitakiwa mimi ni act vile.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Yeah. Labda ambaye mashabiki lolote kuhusiana wanaoamini kuwa Mr. Walimwengu ukua kale kawimbo tutaonana tena. Au si waambie mashabiki wote kuhusiana na ile picha pale ile trend.
Cha kuambia kwanza, pointi ya kwanza ni kuomba msamaha cause picha yangu hapa ndo imetrend ya, na inasumbua watu sana na watu hapa waliostuka. Kwa hata pia hapo waliolia kweli, lakini na cha kuomba hapa ni msamaha tu, hakuna kingine cause nisijifanye eti nimepatia lakini nimekosea, japokuwa sio mimi sijaposti na sijampa mtu aniposti, ameniposti, lakini ile ni idea kama nyingine, ni location, wasimind sana maana wengi wamemind. Kwa cha kuambia tu kazi itakuwa ipo out kesho mida ya saa 3 usiku. Kwa hiyo wawe nani makini kufuatilia kazi yenyewe, waone location na take ambayo imesumbua. Kwa naomba tu radhi kwa hilo.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Yeah. Labda neno lolote la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV.
Nawapenda sana pia, napenda wanavyotufuatilia, wanazidi kutupa nani nguvu, maana hao ndio wanatupashia nguvu, bila hao sisi hatuwezi. Kwa kama hawaja subscribe, wa subscribe channel ya Alexander TV cause kuna update inatakiwa wao wanazipata mapema. Ya kama hii leo inatakiwa waipate mapema, maana kuna taarifa zingine waga zinakuja inatakiwa upitie kwanza kwa Alexander TV afu ufike kwingine. Yeah.
Ya wanakuambia sweet home, home is your house. Alexander TV ndo nyumbani bwana, usidanganye mtu. Mimi naitwa Amos Kambi aka for jina lako kwenye exclusive interview nilikuwa na Frenxio Mr. Walimwengu, sio? Behind the camera niko na director Dhege. Mimi sina la ziada mpaka hapo. Bye bye.
Alexander TV for professional update.